Bado kuna kitendawili kisichoteguka katika jengo la Machinga Complex kutokana na deni la jengo hilo kuendelea kuongezeka na kufikia shilingi bilioni 65. Meya wa jiji la Dar es Salaam Issaya Mwita amekiri kwamba bado jengo hilo linaendeshwa kwa hasara na huenda hadi hapo utaratibu mwingine utakapopangwa kunusuru hali hiyo. Halmashauri ya jiji la Dar es Salaam iliingia mkataba na shirika la hifadhi ya jamii NSSF kwa ajili ya mkopo wa shilingi bilioni 10 ambazo zingetumika katika ujenzi wa Machinga Complex, na katika hatua za ujenzi mkataba huo ulifanyiwa nyongeza ya shilingi bilioni 2.14 na kufanya jumla ya mkopo kufikia shilingi bilioni 12.14.
Mwaka jana nilikuwa nadaiwa karibu shilingi bilioni 57. Bilioni 57. Mwaka huu kama watatuletea, nadhani mwezi wa 8 ukifika watakuwa wanatuletea hapa bill, itagharimu karibu bilioni 60 na kitu hivi, 64, 65 itakuwa around. Lakini kuna mambo ambayo yanaendelea kwa ajili ya negotiation. Kwamba utakumbuka vizuri niliaddress Dar es Salaam. Lile jengo la Machinga ni mali ya watu wa Dar es Salaam. Ni mali yao, ardhi ni mali yao. Na nia ya kujenga Machinga Complex ilikuwa ni kusaidia machinga wa mkoa wa Dar es Salaam kufanya biashara katika eneo lile. Lakini nia njema hiyo haikuzaa matunda. Na tumejikuta sasa tumeingia kwenye mgogoro mkubwa kati ya jiji letu la Dar es Salaam na mfuko wa hifadhi NSSF. Ya kwamba sasa kuna procedure ambazo hazikukaa vizuri kipindi cha ujenzi, zimepelekea sisi binafsi kuingia kwenye deni kubwa ambalo hakika halilipiki.
Sasa mnafanya nini wakati huu mnasubiri mabadiliko na namna ya kuletewa utaratibu mpya wa kulilipa hilo deni? Sasa hivi mnafanya nini ili kuboresha mapato kupata mapato katika jengo lile?
Hatujalala. Hatujalala. Kwanza tulikuwa na meneja wetu pale ambaye amestaafu, tumempeleka kaimu meneja kwa sasa hivi kwa muda, ambaye atakwenda kuangalia namna gani ya kuboresha. Shida kubwa Machinga Complex, watu wa Tanzania wengi wanaokaa katika mkoa wa Dar es Salaam wanapata shida kubwa kupanda kule kwenye ghorofa kule juu. Kwa hiyo unajikuta ghorofa ya tatu, ya pili kwenda juu, watu hawaendi. Sasa tunaangalia namna gani tunaweza kufanya ili kuwavutia basi watu waweze kupanda kule juu ghorofani. Hapa chini kidogo tuna wateja wapo pale na wanakwenda wanafanya biashara zao, lakini si vinginevyo. Kwa hiyo tunaangalia namna ambavyo tunaweza kufanya kuweza kumencourage mfanya biashara aweze kupanda kule ghorofani na afanye biashara zake pale.
Sasa tunavyozungumza ndio meya tu wa jiji la Dar es Salaam, lakini hasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani kwa maana kwamba ndio meya aliyebakia bado hajaunga juhudi za Mheshimiwa Rais mkono kwa kuhama chama. Unapata ushirikiano gani wakati wa kutekeleza majukumu yako hasa kwa viongozi ambao wako chini yako wewe kama mpinzani?
Kila mmoja anashirikiana naye ili mradi tunataka kuleta maendeleo ya watu wa Dar es Salaam. Tazama, kama nikijitenga, mkurugenzi ameteuliwa na rais wa Chama cha Mapinduzi, mkuu wa mkoa ameteuliwa na rais wa Chama cha Mapinduzi, wasaidizi wake wengi, mawaziri wote wamechaguliwa na wameteuliwa na rais wa Chama cha Mapinduzi. Sasa nisiposhirikiana nao, maana yake maendeleo hayo hayawezi kufika. Tutajikuta kila siku tunasuguana hapa jiji na hatutaenda, siku ya siku tutakuwa hatuwezi kupiga hatua. Ndio maana nikasema kwamba sisi tuko tayari kushirikiana na mtu yoyote ili mradi watu wapate maendeleo. Watu wa Dar es Salaam wanataka maendeleo.
Issaya Mwita huyo meya wa jiji la Dar es Salaam. Pale Machinga Complex hakuna ngazi, I mean hakuna lift ya kwenda juu.
Hakuna lifti.
Kwa hiyo mtu pia kupanda kwa mguu tena mpaka kule juu nayo inakuwa kidogo.
Inakuwa shida. Halafu jirani na Machinga Complex kuna soko kubwa tu la Mchikichini pale. Kwa hiyo inakuwa la wazi, inakuwa ngumu watu kwenda kupanda pale.
Tena la wazi yani.
Itabidi wafanye utaratibu mwingine mkubwa tu.
Kuna kazi ya ziada pale.
Yeah.